Bwana Yesu asifiwe sana. Mnampenda Yesu? Kwa maana Bwana Yesu alisema kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni. Basi sisi pamoja na wenzangu tumefurahia kuja kuwatembelea hapa na kuja kushiriki nanyi katika hii ni nini hiki? Ni kituo Katika kituo hiki.
Kituo cha watoto.
Kwa hiyo tumekuja kushiriki nanyi angalau chakula cha mchana, tujumuike pamoja nanyi. Sawa watoto wazuri? Basi tutaimba wimbo. Mnajua kuimba? Tutaimba wimbo wa Tenzi za Rohoni na baadaye tutamshukuru Mungu, na baada ya hapo tutayasali. Tedi, unajua kusali, kuombea chakula? Basi tutasali ili tujumuike kwa pamoja, sawa sawa. Basi Josephina utaomba kwa ajili ya chakula tukishamaliza, sawa? Basi tunaomba tuimbe. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana. Basi
Na watoto tusimame tuwaimbie na ya kwetu, si ndio? Haya, simameni. Sisi ni watoto na wageni pia waimbe. Kila mtu aimbe.
simameni.
Simameni. Haya, Devi simama hapo uimbe baba. Simama hapo. Sisi ni watoto
Kutoka Nifo Hope Center. Sisi ni watoto kutoka Nifo Hope Center.
Tunawapenda, tunawapenda, tunawaombea, tunawaombea kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Tokomeza ukatili.
Amina.
Karibishe sana kwenye kituo chetu cha watoto. Watoto wetu wana afya, ni wazuri, wana amani, japokuwa wanakuja na kutoka, wengine walishaingia, nadhani hapo katikati hamjawafahamu.
Lakini wa muda mrefu ni hao kwa kubwa.
Yeah, baadhi pia, kwa sababu kama Vero sio muda mrefu sana. Kwa muda mrefu kidogo zaidi ni Mage,
Sarakasi.
Mage na Samiat na Josephine ndio wa muda mrefu kidogo, lakini kwa hao wakubwa. Lakini kwa hao wadogo wengine wanaingia wanatoka, wengine ndio kama hao wanakaa makwao, kwa wanaokaa huko. Kwa hiyo tukipata wageni ndio hivyo wanafanyaje, tunawashirikisha. Kwa hiyo karibuni sana. Waanze wakubwa hawa, mimi nawajua. Kweli.
Nafurahia waanze tu watoto.
Teddy ongoza. Teddy simama, nenda kwenye chakula.
Nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwa watoto wetu kwa sababu tumepata ugeni ambao watoto wamekula, wamefurahi, wameenjoy, chakula kilikuwa kizuri, na chakula hiki tumepata kutoka kwa muhisani ambaye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia sana watoto wetu, wamekuwa wakiwalisha, na tunapopata changamoto yote ya chakula, tunapowaendea wamekuwa wakitusaidia kununua chakula. Leo imewapendeza kuja kula chakula na watoto, lakini tunatamani kujua kwa nini leo wamekuja kula chakula ambacho kimekuja tayari kimepikwa, na kwa nini hawajaleta ambacho ni cha kupika kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku nyingine. Basi tutakwenda kuongea na moja kati ya hawa waliokuja au wawili angalau Watuambie ni nini haswa ambacho kimewavutia au kimewagusa leo kupika chakula kuja kula na watoto wetu. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, asante kuendelea kushirikiana nasi kwa yale mengi ambayo tunayaleta kwenu, yakiwa mengine ni magumu sana, lakini pia mengine yakiwa ni ya furaha kama ambavyo leo watoto wamefurahi, wamekula, wameenjoy, wamekula vitu ambavyo yawezekana kwa miezi miwili wanakula mara moja, kwa sababu wamekula kuku, wamekula nyama, wamekula njegere, ni vitu ambavyo wanavipata mara moja moja, lakini zaidi pia wamekunywa soda. Asante, tuendelee.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Leticia James Bomoa. Nimependa kuja kujumuika na hawa watoto kwa sababu hata kwenye vitabu vya Biblia vinasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Na watoto wadogo wananigusa sana kutokana na changamoto nilizozipitia. Kwa hiyo nimeamua kuja kwenye hiki kituo, na zaidi na zaidi wanakuona kwenye mitandao ukisaidia watoto, ukichukua watoto kwenye mazingira magumu, nikaguswa kuja kwenye hiki kituo cha Flora.
Hongera sana Leti. Pole sana. Ni ulipata changamoto gani?
Asante. Nilipata changamoto, nilifiwa na mume wangu mwaka 2010, lakini kutokana na familia zetu jinsi zilivyo za kimaskini, haki zangu zote zilichukuliwa. Kwa hiyo nimehangaika ndani ya miaka 10 sijajenga kaburi la mume wangu kutokana na migogoro, lakini mwaka huu ambapo na mume wangu ametimiza miaka 10 nimefanikiwa kujenga kaburi la mume wangu. Kwa hiyo nikaona nije nishukuru pamoja na watoto yatima.
Pole sana. Ni changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia?
Asante. Mahakamani kesi nyingi tu za tumetukanana kwa vitu vingi kwa sababu ya mirathi, mali, tatizo la umaskini wa Kitanzania.
Mume wako alikuwa na hela na mali nyingi
Si nyingi kiasi tu ya zakati.
za kawaida.
Nyumba, gari.
Ambavyo vyote uliachiwa wewe kama mke na watoto, ambavyo vyote sasa hivi bado unavyo.
Ndio. Hapana, viko ukweni.
Vilienda ukweni?
Ndio.
Gari, nyumba.
Walichukua nyumba, gari hawakuchukua, walichukua nyumba.
Nyumba alafu kaishije na watoto wako?
Nimepanga. Nimepanga.
Kwa hiyo hebu waambie wanaokutizama. Kwa nini inapotokea mmoja amefariki, haswa mwanaume, mwanamke ndo anapata tatizo kwenye changamoto la kwa upande wa mirathi? Huwa ni nini? Wewe unafikiria ni nini? Hebu waambie wanaokusikiliza. Wewe unadhani changamoto ni nini?
Mimi nahisi ni ufinyu wa elimu tu, na pia zaidi zinatokea kwa familia maskini. Familia ambazo ni maskini, ukikuta familia zina uwezo, sidhani kama kuna vitu kama hivi, lakini familia maskini mara nyingi sana vinatokea vitu kama hivi.
Pole sana Leti, lakini pia tunashukuru kwa kukumbuka watoto. Kwa hiyo leo ni siku ambayo umetoa sadaka.
Ndio.
Umetoa sadaka kanisa gani?
Nimekwenda kusali katika kanisa la Romani ambalo ni Nyakaoja.
Nyakaoja.
Ndio.
Basi mtazamaji wetu unayetufuatilia, huyu ni dada Leti ambaye ametoa sadaka leo. Yeye pamoja na familia yake wamekuwa wakileta chakula kwa watoto kikiwa kibichi. Yaani wanatuletea chakula mara kwa mara. Lakini leo wamekuwa ni tofauti, wametuletea chakula ambacho kilikuwa tayari kimepikwa. Watoto wamekula, wamefurahi. Lakini anakwambia alikutana na changamoto ngumu sana ambayo ndio imesababisha leo akumbuke kula pamoja na watoto wetu. Na changamoto hii imetokana na familia. Napenda kujiuliza au napenda nikuulize wewe unaonitizama. Kwa nini inapotokea mmoja anafariki, ndugu wanaingilia mali za marehemu? Mimi natamani kusema hivi, kila mtu atafute cha kwake. Hakunaga cha familia masikini. Kama unajua ni maskini, tafuta cha kwako kwenye umaskini wako ulionao, tafuta kidogo cha kwako. Kwa nini ukae macho mwenzio anapofariki, unakuja unang'ang'ania na kuingilia vile vidogo alivyoacha, ili hali ana watoto? Kweli mnakuwa na furaha, mnalala kwenye nyumba yake, yeye yuko makaburini, anaona familia yake wanaenda kupanga. Hii sio sawa hata kidogo. Basi kipekee kabisa ni washukuru wale walioongozana na wewe, na pia ni kushukuru pia kwa kuwakumbuka watoto, kwa sababu wengine angeweza kwenda kula hoteli kubwa, angeweza kuita marafiki zake, angeweza kufanya sehemu nyingine yoyote, lakini wewe umekumbuka watoto, watoto ambao wana uhitaji.
Asante.
Kwa hiyo hawa ni malaika na maombi yao yanatoboa kweli kweli. Mimi nakwambia hivi, si mna kesi mahakamani? Tuko tumesimama kwenye kituo chetu leo, utakwenda kushinda.
Nimeshawasamehe Flora.
Lakini hata kama umewasamehe, kushinda iko pale pale. Si unatetea haki za watoto wako?
Cha kwanza natafuta amani. Amani.
Na haki. Amani bila kula. Leti, hii amani bila chakula.
Amani ya moyo nimewasamehe kutoka moyoni.
Amani ya moyo hiyo tunayo wengi tu. Lakini ukiwa na amani huna chakula, hiyo amani sinapotea.
Kweli.
Ukiwa na amani huvai, amani sinapotea. Ukiwa na amani lakini yani watu wanakusuka suka, unapata mtikisiko, amani sinapotea.
Ninapotea.
Kwa hiyo amani inakuwa inaambatana na vitu vingi.
Ninapotea.
Mungu akubariki sana Leti.
Amina.
Basi mtazamaji wetu, huyo ndiye aliyekuja kula chakula na watoto wetu siku ya leo, lakini pia tunatamani kuongea na wale walioandaa chakula hiki. Wamejisikiaje leo kuleta? Kwa wamezoea kupeleka chakula kwenye maharusi, kwenye misiba, lakini leo wamepika chakula ambacho wamekuja kula watoto wetu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Carlos Edwin Kachumita, ni mfanyakazi katika kampuni ya Joy Catering and General Supplier ambayo ipo Isamilo. Kwa kweli leo tumefurahi kuwaletea watoto chakula, tumefurahi furahi, yani tumefurahi sana. Mungu ameshusha baraka zake. Kwa hiyo yani ndio hilo sema tu.
Na kingine, kuna huyu ambaye leo ametoa sadaka akaja kula chakula na watoto.
Ndio.
Kwa nini asingeenda kula na marafiki zake akaja kula na watoto? Unamwambia nini?
Namshukuru sana. Ni jambo la heri sana kuja kukula na watoto. Maana watu wengi wanafanya harusi huko lakini hawakumbuki hata watoto.
Nyie Joy Catering mko wapi?
Tupo Isamilo.
Isamilo wapi?
Isamilo njia kwenda kwa mkurugenzi.
Chakula chenu ni kizuri sana. Unaweza kutoa mawasiliano yako au yenu ya kampuni?
Naweza kutoa
Waambie bwana, chakula kitamu sana na wameona.
kwa namba ni 0694 06 99 61, ambayo hiyo namba ukinipigia nitakuunganisha na mkurugenzi mwenyewe ili aweze kufikishia popote ulipo, iwe kitchen party, iwe kwa watoto kama hawa, iwe send off, iwe harusi, vyovyote, iwe msiba, iwe msiba,
Mbona useme msiba? Na msiba. Si msiba unajua pia ni sherehe. Aha.
kwa vyovyote vile tunakufikishia popote ulipo, uwe mkoani.
Hebu tukumbushe umesema unaitwa nani?
Carlos Edwin Kachumita
Kachumiri? Kachumita kutoka Bukoba.
kutoka Bukoba.
Iwe.
Kwa majina naitwa Wambura Kigombe alimaarufu Kigombe 5 kwa jina la mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Kiukweli tumekuwa tukipokea wageni wengi kupitia hichi kituo cha Nitetee NIFO, lakini kwa hawa leo wamenishangaza, maana sikutarajia. Mara nyingi watu wanakuja hapa wanaleta chakula kama nafaka, lakini leo imekuja buffet. Nadhani umeiona wewe mwenyewe mtazamaji. Kiukweli inafurahisha kwa watu kuja kuwatia moyo hawa wadogo zetu. Wote ni maisha ambayo tunapitia kwa namna moja ama nyingine. Hakuna mtu aliyekubali kuitwa yatima au kupata matatizo yoyote mwilini kwake, lakini ni mipango ya Mungu. Kikubwa namshukuru sana dada aliyeshiriki hapa leo kwa ajili ya kuleta chakula hiki, lakini na changamoto zake inakupa funzo sisi, hasa sisi wanaume ambao kesho na kesho kutwa tutakuwa na familia, tunajenga misingi gani kwa familia zetu ambazo tutakuja kuziacha huku nyuma. Leo mama amefanya hitima ya siku au miaka 10 ya mume wake kuondoka duniani, lakini bado ana majonzi na machungu moyoni kutokana na matendo ambayo ameyapata kutokana na kifo cha mume wake, hasa kwa familia ya mume wake, kwa kumpokonya mali na kumwacha akiwa na watoto. Ni jambo ambalo linakuwa kila siku katika jamii. Ukienda kushoto na kutanao, kulia na kutanao. Kikubwa tu watu tubadilike, tuheshimu mali ya mtu, ametafuta kwa jasho yeye na mke wake, akifariki pia aidha mke au mume, basi tuwalee hawa watoto kwa misingi iliyo imara kuliko kuwanyang'anya mali zao na kuacha wakiwa yatima. Wanamlilia baba, wanalilia mali, bado anahangaika. Kiukweli jamii inatakiwa tubadilike sana.
Kwa majina naitwa Laura Evans Masiro na najisikia vizuri kula chakula na watoto, maana ni mara chache sana kufanya hivi, na namshukuru Mungu kwa vyote hivi.
Wewe unasoma wapi?
Isamilo International School.
Uko class kama
Class 9, year 9.
9. Tunashukuru sana. Wewe umejisikiaje leo hujala nyumbani kwenu lunch, umekuja kula na watoto wetu?
Nimejisikia vizuri.
Ukirudi nyumbani unaenda kula lunch tena?
Hapana.
Umeshiba tayari?
Ndio.
Ikitokea siku moja mama akakwambia uje ushinde na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, utakubali?
Ndio, lazima.
Ukija utafanya nini?
Nitaongea nao, nitacheza nao, nitakula nao. Vyote tunavyofanyaga nyumbani.
Utawapikia.
Ndio.
Unajua kupika?
Ndio.
Serious? Unajua kupika nini?
Vyote.
Kama?
Wali, chipsi, chapati.
Katika watoto wote ni mtoto yupi ambaye amekugusa?
Katika wote ni hao mapacha, hao mapacha.
Mapacha. Kwa nini wamekugusa?
Maanake ni wadogo na inaniuma kwa sababu ni wadogo nikiwaona. So, yeah.
Asante sana. Devi,
Na mama.
umeshiba? Umeshiba nini? Sema nimeshiba chakula kitamu.
Kutamu.
Chakula kitamu kabisa.
Chakula kitamu kabisa.
Cha wageni.
Maisha gani?
Leo tumekula sana.
Chakula sana.
Tumekula tukashiba.
Mashiba.
Tumeshiba kabisa.
Tamashiba kabisa.
Tunaomba zawadi
Tamama jadi.
za Krismasi.
Gagamashi.
Nguo, nguo, chakula, viatu, soda, mbuzi za Krismasi.
Nguo, chakula, viatu, soda, mbuzi, Kumashi, kumashi,
Sema Krismasi. Usipoweza kusema Krismasi hawataleta Devi. Sema Krismasi baba.
kumashi baba.
Ewi, waambie tunaomba nguo,
Tamama nguo, soda, soda, kutosha.
soda, soda za kutosha. Asanteni sana. Huyu anaitwa David, David, David. Waambie mimi ni David.
Wadidi, bubudi, mkokoji.
Mimi mchokozi. Sema siwezi kuchokoza watoto tena.
Sasa Mungu, tata kuja.
Sema mami sorry, sema mami sorry.
Mami shuli,
Angalia huku. Sema sorry mami.
shola mami,
Sichokozi watoto wengine.
tata ngine,
Piga magoti. Piga magoti baba. Ehe. Sema sirudii tena.
tata tena, bali kidogo.
Hata kidogo. Waambie wageni bye.
Again, bye.
Haya, nenda. Kimbia.
Kwa majina naitwa Magdalena Nicholas. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa wageni waliokuja kutembelea na kutuletea chakula, tumekula nao pamoja. Naomba wazazi mnaowalea watoto wenu msiwe mnawafanyia ukatili kuwatesa. Nao ni watoto wanatakiwa wapate malezi kama mama na baba. Kwa kweli mimi nimefurahi sana na tunawakaribisheni siku moja na nyie mpate kuja kutembelea.
Unaitwa nani?
Magdalena Nicholas,
Unasoma darasa la ngapi?
nasoma darasa la 5, Isenga
Shule gani? Huyu ni mtoto Magdalena ambaye anasoma darasa la ngapi?
la 5.
La tano. Ni moja kati ya watoto ambao wamefurahi kuja kula na watoto wenzie pamoja na wageni. Kwa hiyo nawaambia nini wageni mama? Wengine, wageni wengine
Nawakaribisha,
waje wale na sisi kama hivi.
ndio.
Jamani, Krismasi inakaribia, tunaomba wageni, tunaomba chakula, tunaomba watoto wetu wanahitaji chakula. Basi hatuna la ziada kwa siku ya leo, tunaomba tuendelee kuwashukuru, lakini tunajua kuna watu wengine wanaguswa kama ambavyo hawa wageni wetu wameguswa siku ya leo. Basi usisite kututembelea. Namba zetu za simu hizo hapo unaziona, tupigie simu ili uweze kutuambia unakuja lini. Krismasi inakaribia jamani, watoto wanahitaji nguo. Omba nguo za Krismasi kule. Sema tunaomba nguo za Krismasi.
Tunaomba nguo za Krismasi mtuletee,
Tupendeze kama watoto wengine.
tupendeze kama watoto wengine, na Mungu awabariki.
Na Mungu awabariki. Na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.